Pekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sana kampuni ya Kitanzania ya MSA Labs kwa uwekezaji huu mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 5, uwekezaji ambao unaendana na mazingira ya dunia ya leo ya sayansi na teknolojia, lakini vile vile uwekezaji ambao utakwenda kupunguza muda mrefu wa wachimbaji wetu na wadau wa sekta ya madini kuweza kupata majibu ya sampuli ambazo watakuwa wameziwasilisha hapa katika hii maabara. Niwapongeze kwa maabara nzuri kubwa na ya kisasa ambayo imesogeza huduma kwa wachimbaji wetu kwa ukaribu zaidi, lakini kwa teknolojia ya kisasa ya photon assay, ambapo kama ulivyosema awali teknolojia zipo ambazo zimekuwa zikitumika za kuchoma, lakini ninyi mmekuja na teknolojia hii ya mionzi ambayo kwanza kabisa umeipa sifa nyingi ikiwemo swala la mazingira, lakini vile vile na tunafahamu wote kwamba dunia inaelekea katika mkakati wa kupunguza hewa ya ukaa na uchafuzi wa hali ya hewa ifikapo mwaka 2050. Kwa hiyo hii ni sehemu pia ya sisi kuanza kupiga hatua kuelekea katika mkakati huo, lakini kubwa zaidi ni kwamba mmeleta huduma sehemu mwafaka, sehemu sahihi, na wananchi wetu hasa wachimbaji watanufaika na huduma hii. Ndugu zanguni, na furaha kubwa kusema kwamba sekta yetu ya madini inaendelea kukua siku hadi siku. Matumizi ya teknolojia ya kisasa kama ilivyo kauli mbiu ya maonesho yetu ya sita hapa mkoani Geita yanadhihirika kwa vitendo. Wote sisi ni mashahidi, tumeingia, tumeona kazi nzuri ambayo imefanyika, ambayo maana yake inakwenda kurahisisha utoaji wa huduma hii ya upimaji wa sampuli, lakini vile vile na muda wa watu wetu unakwenda kupunguzwa sana kusubiri sampuli majibu, ambayo zamani ilikuwa siku 2 mpaka siku 3 kupata majibu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nataka niwahakikishie ndugu mwekezaji kwamba sisi tunaunga mkono matumizi ya teknolojia ya kisasa na tutaendelea kutoa ushirikiano kwa sababu tunajua huduma yenu inawagusa wadau wetu, na tutakuwa tayari pale ambapo mtahitaji msaada wowote kutoka serikalini, tutakuwa tayari kuweza kushirikiana nanyi. Tunafahamu faida ya teknolojia hii ya kisasa ya kwamba watu wetu watapata nafasi pia ya kuweza kufahamu ubora wa madini yao ambao wamekuja kuyafanyia hapa vipimo, lakini pia ni rahisi kufanya resource evaluation ya kuweza kujua namna ambavyo madini yake ambayo amekuja kuyapima hapa yana potential kiasi gani, lakini pia na process optimization ambayo itamsaidia aliyeleta sampuli hapa kuweza kujua atumie njia gani ya kuextract au kurefine. Kwa hiyo mmewasaidia sana wachimbaji wetu wadogo katika eneo hili na wachimbaji wakubwa pia katika eneo hili la kuweza kupata huduma hii, na naamini kabisa huduma hii itakwenda kuchochea ukuaji wa sekta ya madini katika mkoa wa Geita na Tanzania kwa ujumla.
Mheshimiwa Waziri, labda niseme machache. La kwanza tukushukuru kwa kukubali mwaliko wa kuja kuweka jiwe la msingi kwenye maabara hii. Kwa mujibu wa taarifa ya wataalamu wetu, maabara hii iliyowekwa hapa ina thamani ya zaidi ya bilioni 5. Maana yake huu ni uwekezaji na fedha za kigeni ambazo zimeletwa kuja kuwekeza katika taifa letu. Uamuzi wa MSA Lab wa kuja kuwekeza katika mkoa wa Geita unatokana na ukweli kwamba tunaye rais kiongozi ambaye amesimamia na amejenga mazingira mazuri ya kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana MSA Lab kwa uamuzi wa kuja kuwekeza hapa, na niwaombe wanageita kuitumia fursa hii ya kuja kufanya vipimo ili tupate sample na tuweze kuendelea na maisha yetu. Na kwa sababu vipimo ni sehemu ya utaalamu na utafiti, ukiwa na mashaka hapa unaenda unapima na kwenye kipimo cha zamani. Maana kumbuka tulivyoanza kipimo cha malaria, wakawa wanasema hii malaria ya teknolojia ya kisasa na tabu tabu hivi. Anapimwa huku anaenda kipimo kingine cha nini? Cha Microsoft cha nini kile? Hiyo hiyo. Kwa hiyo ni sehemu ya teknolojia za kisasa ambazo zinakuja. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nachotaka tu kusema Mheshimiwa Waziri, Serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umetuelekeza sisi viongozi wa mikoa, wilaya, vijiji kujenga mazingira ya kuwavutia wawekezaji. Tumhakikishie mwekezaji aliyewekeza hapa tutampa kila aina ya ushirikiano ili kazi zake alizozianzisha ziweze kufanikiwa na hivyo kufanya watu wengine kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Geita.
Laboratory Tanzania Limited ni kampuni ya Kitanzania iliyoanzishwa mwaka 2020 ikiwa ni kampuni tanzu ya MS Labs yenye makao makuu nchini Canada na yenye operation katika nchi mbalimbali duniani. Uanzishwaji wa maabara hii unatokana na mazingira mazuri ya uwekezaji yanayoendelea kuboreshwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaipongeza serikali kupitia wizara yako na uongozi wa mkuu wa mkoa wa Geita kiujumla kwa ushirikiano mliotupatia na mnaendelea kutupatia katika uwekezaji huu. Mheshimiwa Waziri, nchini Tanzania tumewekeza na kutoa huduma katika migodi ya Barrick Bulyanhulu, Shanta Singida, na sasa tumesogeza huduma hii mjini Geita tukiwa na lengo hasa la kuwafikia na kuwahudumia wachimbaji wadogo na wakati, lakini pia na migodi mikubwa itakayotupa biashara. Kama ulivyoona, tunatumia teknolojia ya kisasa ya upimaji wa madini kwa mionzi, yaani photon assay, ambayo ni rafiki kwa mazingira, haitumii kemikali wala moto katika upimaji. Majibu ya ufanisi mkubwa na bei ya huduma hii ni nafuu sana. Hii inaendana kabisa na kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ambayo ni matumizi ya kiteknolojia sahihi katika kuinua wachimbaji wadogo kiuchumi na uhifadhi wa mazingira. Teknolojia hii humwezesha mteja kupata majibu ya sampuli ndani ya muda mfupi sana ukilinganisha na teknolojia za zamani za kutumia moto na kemikali. Kwa hiyo machache, Mheshimiwa Waziri, na kwa heshima na taazima na kwa niaba ya kampuni ya MSA Laboratory Tanzania na bodi ya wakurugenzi, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru pamoja na uongozi wa mkoa wa Geita ukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kutuwezesha uwekaji wa jiwe la msingi.